Shalom watu wa Mungu, nataka niwaambie hivi kwamba maandiko yanasema bora uwe na jina jema kuliko mali nyingi. Watu wengi hawafanikiwi hapa duniani, sio kusema muda mwingine hawana uwezo wa kufanikiwa, sio kusema muda mwingine hawana nguvu ya kufanikiwa, sio kusema wakati mwingine hawana uwezo wa kufanikiwa, lakini ni majina gani unajiita? Ni maneno gani unajitamkia? Ni nguvu gani umeiweka kwenye maneno, matamshi yako? Unajizungumzia nini? Unajisemea nini? Unajiita majina gani? Unajitamkia maneno gani? Watu wengi ili wafanikiwe, ili wafike mbali, ili wao watu wakuu hapa duniani, leo anza kutamka maneno haya kila wakati, kila muda na kila sehemu unakopita. Sema mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi ni mtu bora, mimi ni mtu wa thamani, mimi ni mshindi, nimepiga hatua, nimefanya mambo makubwa, mimi ni mbarikiwa, nitastawi kuliko kawaida. Inawezekana kwa ulimwengu wa kawaida au kwa jinsi ya kawaida unahisi, oh my God, natamka haya, mbona sio mimi ninayetamka? Mbona haya mambo hayapo kwenye maisha yangu? Lakini nataka nikwambie, unapotamka jambo kwenye maisha, hilo hilo limeshatokea. Ndio maana ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21 anakuambiaje? Kila mtu atakula matunda ya mdomo wake, na kifo na uzima vipo katika nguvu ya ulimi. Na watu wanaonena mambo mazuri, wanaotumia midomo yao vizuri, ina maana watakula matunda. Na wewe leo, haijalishi una umaskini, haijalishi umekata tamaa, haijalishi unajiona mnyonge, haijalishi unajiona ni mtu ambaye huwezi kabisa, leo kataa kuwa maskini, kataa kuwa mgonjwa, kataa kuwa mtu mwenye mateso, kataa kuwa mtu anayeonewa, kataa kuwa mtu asiyeeleweka. Leo anza kujitamkia ushindi na kupa uhakika mafanikio yatakuandama kila mahali. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star in Jesus. Thank you for watching.